Gusia hapo tofauti wa mfuko wa dharura na akiba pia. Unawezaje kuanza kuweka hasa mfuko wa dharura ili uweze kumsaidia hapo baadaye? Kwa sababu kwa upande wa akiba itamsaidia hapo baadaye, na upande wa mfuko wa dharura utaratibu ni upi hasa ambao unashauriwa?
Okay. Kwanza kabisa ni lazima ufahamu kama hivi, hii ni hatua ya kwanza kufahamu kwamba kuna mfuko wa dharura na umuhimu wake. Lakini jambo la kwanza, hatua ya kwanza kwa umuhimu zaidi ni kuweka lengo au malengo ya kuwa na mfuko wa dharura na kiasi maalum, kuwa na lengo. Na kuweka lengo ni sawa na kipato chako. Hatuwezi kusema mfuko wa dharura anza na 500,000, 100,000, hapana. Unaweza ukaanza na 50,000, 10,000, 5,000, kadri ya kile ambacho unaingiza, lakini muhimu kiwepo. Lakini hapa tunaangalia mwendelezo, tunasema consistency. Maana watu wengi tuna changamoto, unaweka kwa mfano hivi, unaweza ukawa umesikia ukasema sasa ninaanza, ukaweka 10,000, 10,000, baada ya miezi miwili ukaacha, ukakutana na kitu unachokipenda, ukaja ukaitoa ile hela ukatumia kwenye kingine, ukasema nitarudishia. Yaani inakuwa ni kama mkulima kwamba anachukua mbegu anaenda analima, anaiweka. Baada ya hakika kidogo sema hivi ile mbegu kweli inachipua kweli, anaenda tena anaifukua, anaangalia. Unakaa tena sema nitakuja kupanda tena, maana yake hautaona mwendelezo na maendeleo. Kwa hiyo ni vizuri uanze kuweka, na hapa tunasisitiza sana uwe na nidhamu kuhusiana na kile ambacho unaweka. Lengo sio kiasi, lengo ni kuwa na mwendelezo. Lakini cha tatu, kutumia akaunti maalum, akaunti maalum
ya dharura,
ambayo utakuwa unaweka kipato chako. Na hapa kwenye akaunti maalum wengine wanatumia akaunti za benki, lakini kwa level ya kawaida kabisa unaweza ukaweka hata nyumbani, kwa sababu tukizungumzia dharura tunazungumzia na familia. Mama wa familia ambao unatutazama, ikitokea kijana wako ameumwa hapo nyumbani, ikitokea ajali tu ameshika moto, ameungua, utafanya nini? Mpaka umtafute mtu, umtafute baba watoto apokee simu. Afya ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kama level ya benki inaweza kusema ni ngumu hii, lakini level tu muhimu uwe na fedha ambayo ikitokea changamoto uweze kutoa na kutumia kwa haraka Kwa hiyo mwingine anaweza akatumia kabahasha akaweka kabatini, japo kwa hizo ni njia za nyuma kidogo, lakini angalia urahisi kadri ya eneo lako, muhimu iwepo.
kabisa. Lakini hata akina baba wakiwa wanatoa hela za matumizi na washauri pia unampa na mama kidogo, nyingine unamwambia bana, hii ya dharura. Yaani hii ya matumizi afu hii ya dharura. Sitawezekana kufanya
hiyo. Inawezekana, lakini mimi naamini wamama kuhusiana na dharura, kama ni wife material, hilo jambo la dharura hakumbushi sana, atakuwa tu anaweka pembeni.
anaweza mle mle anaweza akawa Safi kabisa. Nimependa kama ni wife material.
Kama ni wife material. Lakini kama ni wife.